Agizo la utendaji la rais wa Marekani Donald Trump limeirejesha tena Ansarullah ya Yemen kuwa katika shirika la kigeni la kigaidi. Huu ni mfano hai wa ukosefu wa utulivu wa kisiasa wa Marekani, migongano yake ya ajabu na kushindwa kwake kwa wazi. Aliyasema hayo waziri wa habari wa Yemen, Hashim Sharafuddin. Anasema tuko kwenye orodha ya ugaidi, kisha tunaondolewa, kisha tunaorodheshwa tena, kisha tunafutwa tena, kisha tunawekwa tena kwa mara nyingine. Akasema kuwa wakati mwingine bwana, jibu bora kwa mpuuzi ni kumpuuza. Sharafuddin alisisitiza kuwa utawala wa kihalifu wa Marekani na mshirika wake Israeli hauna haki ya kuwataja wengine kuwa magaidi. Hili si jambo jipya. Wamarekani tayari wametangaza vita dhidi yetu, lakini tulisimama imara, tukapigania haki yetu na kutetea nchi yetu pamoja na watu wetu. Waziri huyo wa Yemen alisema kuwa na kuthibitisha kwamba harakati ya Ansarullah wa Houthi itaendelea kuzingatia yetu nia, misheni, kupigania kile tunachokiamini. Uamuzi huo sasa wa Marekani ambao awali uliwahi kutolewa na Trump karibu na mwishoni wa muhula wake wa kwanza, alivyoingia Biden aliubatilisha mwaka 2021. Biden alichokuwa anahofia ilikuwa ni wasiwasi wake kutokana na mashirika ya kibinadamu kuwaweka kwenye ugaidi hawa kungewalazimu sasa mashirika ya kimataifa kujiondoa Yemen, kwani sehemu kubwa yanaingiliana na shirika na kundi la Wahuthi, kwa sababu Wahuthi wameshikilia mpaka mji mkuu wa Sanaa. Lakini ilivyozuka vita ya Gaza ya 2023, vikosi vya Yemen vyenyewe vilianza mashambulizi kwenye meli kwenye Bahari Nyekundu pamoja na Ghuba ya Aden kwa kile ambacho walikuwa wanakiita msaada kwa watu wa Palestina. Na pia wakatangaza kuwa maslahi ya Marekani na Uingereza ni lengo letu kuu, kufuatia Marekani na Uingereza kuwafanyia mashambulizi ya mara kwa mara. Kujibu, utawala wa Biden mwaka jana ukaliwekea kundi hilo tena vikwazo, likawekea kundi hilo upya, yani hawakuliwekea vikwazo, lakini walilitaja kama shirika la kigaidi maalum la kimataifa. Jina hilo hauwezi ukawekewa vikwazo, kwa hiyo inaruhusu misaada ya kibinadamu iendelee. Sasa amri ya hivi punde ya Trump inataka kuwaweka kwenye lebo kali, yani za kigaidi, kuwa sasa tunawapiga lebo kabisa kuwa ya kigaidi. Amri hiyo inaishutumu sasa Ansarullah Hizbillah, sorry, Ansarullah hawa Wahuthi kwa kufanya mashambulizi mengi kwenye miundombinu ya kiraia, ikiwa pamoja na mashambulizi mengi kwenye viwanja vya ndege vya raia nchini Saudi Arabia. Yani wameyarudisha yale ya nyuma kwa sababu mgogoro na Saudi Arabia walishaumaliza, lakini sasa eti hii hukumu inawahukumu walifanya mashambulizi wakati wa Saudi Arabia, pamoja na kurusha zaidi ya makombora 300 dhidi ya Israeli tangu Oktoba, wamerusha ndani ya Israeli. Uamuzi huo unatarajiwa kuchukua wiki kadhaa kabla ya kuanza kutekelezwa. Taarifa ya ikulu ya White House ilisisitiza kuwa chini ya Trump, sera ya Marekani sasa inalenga kufanya kazi na washirika wa kikanda ili kuondoa uwezo wa shughuli za Wahuthi wa Ansarullah, kuwanyima rasilimali na hivyo kukomesha mashambulizi yao dhidi ya wafanyakazi wa Marekani na raia na washirika wa Marekani akiwemo Israeli na meli za baharini kwenye Bahari Nyekundu. Taarifa hiyo pia ilibainisha kuwa Trump atalielekeza shirika la maendeleo ya kimataifa la Marekani USAID kusitisha uhusiano na vyombo vinavyotoa malipo kwa kundi la Ansarullah la Houthi au kupinga juhudi za kimataifa za kukabiliana na kundi hilo. Meielewa hii taarifa? Nilishalizungumza hili swala kuhusu kitu kinaitwa ugaidi, na nilishawaambia watu ambao wana tabia kuimba aka kawimbo gaidi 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 gaidi. Nani anamlebo gaidi mtu na nani anamtoa lebo ya ugaidi mtu, au nani anafanya kuwa huyu gaidi na huyu sio gaidi? Huu ni wazimu kusema kuwa nikiwa na wewe, nikikubaliana na wewe, mimi nakuwa sio gaidi, even vitendo vyangu ni vya kigaidi. Wako wapi Nusrat Front, Ansarullah, wale HTS?
Niliwaambia kuhusu HTS, lakini matokeo ya HTS wenyewe mliyaona kuwa yaliyokuja kutokea. Kila mmoja amejionea mwenyewe haya matokeo ya HTS yaliyotokea kule, kuwa hawa walitajwa na Marekani kuwa walikuwa magaidi. Si tu kutajwa kuwa walikuwa magaidi, lakini wao walishirikiana na walikuwa watiifu wa ISIS. Wao walikuwa wanashirikiana na Al-Qaeda. Mkuu wao Ahmad al-Sharaa akawekwa kwenye lebo za Marekani na awadi ya dola milioni 10 mwenye kutoa taarifa wapi alipo. Walipoanza kukutana naye kwa nyuma kupitia washirika wake Ukraine na wengine, kuanza kupanga mipango kwa ajili ya kuiondoa serikali ya Bashar al-Assad, hakuwa gaidi. Wakatoa ushirikiano, mafunzo kwa vikosi vyake ambayo yaliratibiwa na askari wa Ukraine kwa ushirikiano na Uturuki. Silaha zikatoka Israeli, wakapewa HTS kutoka wale Nusrat Front wakawa HTS. Wakaenda wakamuondoa Bashar al-Assad na sasa ni watawala wa Syria. Hakuna, sio magaidi. Wameachwa kwenye lebo kuwa Marekani anasema mpaka anaondoka madarakani, Biden anasema hatuwatoi kwenye list ya ugaidi, lakini still tunashirikiana nao. Unafanya nini? Yani unatuchanganya kwenye lipi? Kwa hiyo swala la ugaidi, ndio maana mara kadhaa huwa ninapenda kutoa mfano mwepesi tu kuwa mpaka mwaka 2008 Mzee Mandela alikuwa ni kwenye listi ya magaidi. Ndio uelewe tafsiri ya ugaidi. Tafsiri ya ugaidi ni kuwa mimi sikubaliani na wewe. Na nani anayefanya lebo ya ugaidi? Ni Marekani. Kuwa hebu fikiria nchi gani nyingine ambayo huwa inatangaza kuwa huyu ni gaidi, halafu watu wanatilia manani? Hakuna. Isipokuwa Marekani akishatangaza kuwa nimemwekea vikwazo fulani ni gaidi, wale washirika wake wote wa Ulaya na wale washirika wengine waliopo wote wanafata kuwa hii ni gaidi. Marekani hajadiliani na nchi yoyote duniani kutaka kumwekea vikwazo mtu mwingine au kushirika lolote kwa ajili ya ugaidi, au kusema fulani nataka nimwekee ugaidi, naomba maoni yenu. Hashirikiani na yote, lakini Marekani anaweka vikwazo na anamwekea mtu, anasema huyu ni gaidi, na wale wengine wote haijalishi watafata Marekani anavyotaka. Unaona kama hapa sasa shurti zake kuwa yani unalazimishwa kuwa kama simpende fulani tusimpende wote. Unaona anachokisema hapa Trump, ataagiza shirika la msaada la Marekani USAID kukata misaada, na shirika hilo tusiolikate misaada na hao Wahuthi. Yani iwe hivi, kama wewe ulikuwa ni nchi nyingine unafanya shirika lile linaleta misaada kwako na mnashirikiana nalo, halafu wewe una uhusiano na wale Wahuthi kwa mazoezi, mnaongea na kila kitu, basi na wewe unakatiwa kwa sababu wewe bado unazungumza nao. Yani kuwa mimi nikigombana na mtu ni wote mgombane naye, yani adui yangu ni adui wa wote. Hata wakikaa Marekani na hao wakasuluhisha suluhu zao, kuwa wakakaa wakazungumza wao, ye hawaambii tena wale wengine mimi nimemalizana naye huku, anaamua tu nimemtoa kwenye lift na wewe fuata, kwa sababu mimi nashirikiana naye. Kuna gaidi gani duniani kwa vitendo na tafsiri ya ugaidi? Yani tafsiri ya ugaidi duniani ambayo inazidi kile kinachofanywa na Israel, eh? Kuna tafsiri gani, yani tafsiri gani nyingine yoyote ngumu duniani kusema kuwa kuzidi inayofanywa na Israeli? Kwa sababu jeshi la Israeli vitendo vyake vyote ni ugaidi tupu, vyote ni ugaidi. Hakuna tafsiri ya ugaidi ambayo itakuwa ni halisi. Labda hebu ngoja leo niangalie hapa neno ugaidi, halafu nikusomee tuelewe kitu ugaidi ni nini. Ngoja niangalie ili tuelewe hasa. Terrorism is the broadest sense of the use of violence. Ngoja. Hii hapa inasema ugaidi katika maana yake, maana pana, ni matumizi ya unyanyasaji dhidi ya wasio wapiganaji ili kufikia malengo ya kisiasa au ya kiitikadi. Neno hili linatumika katika suala hili hasa kurejelea vurugu za kimakusudi wakati wa amani au katika muktadha wa vita dhidi ya wasiokuwa wapiganaji.
Kuna fasili mbalimbali tofauti za ugaidi bila makubaliano ya jumla kuhusu hili. Ufafanuzi tofauti wa ugaidi unasisitiza kutokujali kwake, lengo lake kutia hofu na athari zake pana zaidi za wahasiriwa wake wa karibu. Sasa ugaidi wa kisasa unatokana na marudio ya awali ambayo hutumia mbinu mbalimbali kufuata malengo ya kisiasa. Mara nyingi huongeza hofu kama chombo cha kimkakati cha kushawishi watoa maamuzi kwa kulenga maeneo ya umma yenye watu wengi kama vile vibanda vya usafiri. Yani unapolenga vibanda vya usafiri, yani vituo vya basi au nini, hiyo inahesabika kuwa ni ugaidi. Viwanja vya ndege, huo ni ugaidi. Sawa. Israeli aliusambaza uwanja wa ndege wa Gaza toka mwaka 2000. Gaza kulikuwa kuna uwanja wa ndege ambao ndege ilikuwa inatua moja kwa moja kutoka Gaza, na hata mzee Mandela wakati anaenda Palestina alitua na ndege yake kwenye uwanja wa ndege wa Gaza, lakini Israel ilishambulia uwanja kuvunja kabisa kuwa hakuna ndege inayoingia Gaza moja kwa moja. Walifanya hivyo mwaka 2000. Sawa. Vituo vya ununuzi, vituo vya watalii na kumbi za usiku. Magaidi wanalenga kuzusha ukosefu wa usalama ulionea na hivyo kusababisha mabadiliko ya sera kupitia ghiliba za kisaikolojia, kudhoofisha imani katika hatua za usalama. Hivi unapolenga hospitali, unapolenga shule, unapolenga makazi ya watu, unapolenga mahema ya watu walipojikinga wasiokuwa na chochote, hiyo tafsiri ni nini? Hiyo tuna tafsiri nini? Kwa hiyo ndio maana nawaambia tafsiri halisi ya ugaidi sio ile tunayopewa na Marekani au tafsiri ile wanatulazimisha kuwa wao tuelewe ugaidi ni tafsiri hii. Tafsiri sio halisi. Tafsiri ya ugaidi ni nani anataka kufanya nini. Anapotaka kumchafua mwenzake tunaita kuwa hiyo ni ugaidi, kuwa analazimisha kumchafua. Kwa sababu haya maneno ya ugaidi hasa yalianza kutumika wakati wa mapinduzi ya Ufaransa mwishoni wa karne ya 18. Lakini yalitumiwa sana kimataifa kupata usikivu wa ulimwengu katika miaka 1970, wakati kulikuwa kuna matatizo kule Ireland ya Kaskazini. Unakumbuka Ireland ya Kaskazini kulikuwa kuna mgogoro mkubwa sana. Uingereza amepigana nao sana muda mrefu kutaka uhuru wao kule, na wamepigana sana kule vita vya kidini. Mzozo wa Israel na Palestina pia umeongeza sana hili swala, kuongeza tafsiri ya ugaidi. Kuongezeka kwa matumizi ya mashambulizi ya kujitoa mhanga kuanzia miaka 1980 kuendelea, na ile kilichokuja kutokea Septemba 11 Marekani mwaka 2001. Hii ni kama vile iliongeza sana ile tafsiri ya kigaidi. Mashirika mbalimbali yametumia ugaidi kufikia malengo yao. Yaani mashirika mbalimbali yametumia neno ugaidi kufikia malengo yao. Ni kama hivi leo kuwa Israel inavyotumia, inakamata hovyo wa Palestina kwa kisingizio kuwa hawa ni magaidi. Yaani resistance, yani watu wanao freedom fighter wanaitwa magaidi. Ni yale yale tafsiri ya kina Mandela kuwa magaidi na kukaa gerezani miaka 28. Ile ile tafsiri kuwa wanatimiza malengo yake. Mashirika mbalimbali yametumia ugaidi kufikia malengo yao. Ndio hiyo, mtu anakupiga lebo ya ugaidi halafu anataka afikie malengo yake kwa sababu tu ya hiyo lebo yake ya ugaidi ambayo amekupiga nayo. Akisha kupiga ugaidi, yani anakuvunja. Ndio hivyo hivyo. Hizi ni pamoja na mashirika ya kisiasa ya mrengo wa kushoto na kulia, vikundi vya kitaifa, vikundi vya kidini, wana mapinduzi na serikali zinazotawala. Katika miongo ya hivi karibuni, mashirika ya kigaidi mseto yameibuka yakijumuisha silaha za kijeshi na kisiasa. Ni kote. Nenda katazame leo karibu tawala zote duniani, karibu tawala nyingi zinazoongoza duniani. Katika kila nchi hakosekani mtu ambaye wamemlebo kuwa ni gaidi. Nchi nyingi duniani wapinzani wa kisiasa wanaitwa magaidi, wanapachikwa zile sifa kuwa hawa ni magaidi ili kuweza kuwashughulikia. Kwa hiyo neno na tafsiri ugaidi limekuwa ni kama vile kuwapachika watu ambao ili tuweze kuwashughulikia. Wanasema ukitaka kumuua mbwa unampa jina baya, huyo ana kichaa, huyu mbwa ameshakuwa kichaa, ndio unaweza kummaliza. Yani sasa ile unampa kwanza ile. Sasa nani ambaye anawapachika wenzake na kuwatoa? Vitendo pekee vya Marekani ni ugaidi tosha. Marekani aliyoyafanya Iraq, aliyofanya Yemen, aliyofanya Afghanistan, aliyofanya Vietnam, aliyofanya Libya, aliyofanya sehemu ngapi duniani, yana tofauti gani? Kile kilichofanywa kwenye magereza ya Marekani ya Abu Ghraib kule Iraq, na kile kilichofanywa kwenye magereza ya Guantanamo Bay kule, na kile kinachofanywa kwenye magereza ya Israel Sde Teiman kule, yana tofauti gani na ugaidi? Lakini wao ni wasafi. Hakuna ambaye amehusika na hilo isipokuwa wengine wakishughulikia wanaitwa magaidi. Kwa hiyo Marekani kawarudisha Wahuthi kwenye lebo ya ugaidi na anataka kuwashughulikia. Anataka kuwashughulikia kwa sababu hawa Sio wenzetu. Lakini wale HTS, wale wazungu wa Ulaya na Marekani wote wanakimbizana, kila ni vikao juu ya vikao, wana lifti vikwazo, tunataka nchi ifanye nini, sijui nini, kila kitu wanafanya fanya. Kwa sababu gani? Hao magaidi waliohusika ni wakwao, waliwapachika wao, isipokuwa wale wanaokuwa upande wa pili ndio wanabaki kuwa magaidi. Na ndio maana huwa ninawaambia tafsiri ya ugaidi kuwa always Urusi anawaita Ukraine ni magaidi, always Ukraine anamuita Urusi ni gaidi. Kwa hiyo ugaidi, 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 ugaidi ni tafsiri.